Tunaposema haya mahusiano yenye afya, tunasema ni muhimu kwa sababu ni sehemu ya maisha ya binadamu. Lazima awe na mahusiano yenye afya kwa sababu yatamsaidia yeye kujihisi kuwa anasapotiwa, anaheshimika, lakini pia yatamsaidia yeye kujihisi kuwa yuko anapendwa na watu, kuhisi ile kupendwa, kuhisi kuthaminiwa, yote kwa sababu ni mahusiano. Na mahusiano yanaweza yakawa ya kirafiki, yanaweza yakawa ya mwanafunzi na mwanafunzi, nikimaanisha classmates, lakini pia ya kifamilia kama nilivyosema, lakini pia ya walimu au wafanyakazi kwa mfanyakazi au partners kwa partners. Yote hayo ni aina ya mahusiano ambayo tunaenda kuyazungumzia sasa. Kwa hiyo kuna njia kadhaa. Njia ya kwanza ili uweze kutengeneza mahusiano mazuri na watu wanaokuzunguka ama mahusiano yenye afya. Njia namba 1 ni respect. Siku zote heshima. Heshima ni ndio msingi wa kila kitu. Na tunapozungumzia heshima hapa tunamaanisha ni ule uwezo wa wewe kuweza kumsikiliza mwingine akiwa anazungumza. So mwingine anazungumza na unazungumza. Muwe kuwa kuna masikilizano baina yenu, lakini pia kuepuka kuingiza matani kwenye issue za serious, hasa ukiwa unazungumza na mtu au mtu akiwa anazungumza wote unaanza kuingiza zile jokes na nini ambazo zinamuumiza yeye, utaharibu hayo mahusiano. Lakini pia ni lazima ujifunze kuheshimu uhuru wa mtu binafsi. Kila mtu anatafutaga space ya kwake mwenyewe, hataki kujichanganya na wengine. Sasa wewe mtu yuko kwenye faragha zake, tena wewe unataka kumuingilia na nini, hiyo inakuwa sio sehemu ya respect. Lakini pia ile hali ya kukubali tofauti, kukubaliana zile tofauti zenu kati ya yeye anachokiamini na mawazo yake, beliefs and ideas. Yeye anaamini nini na anafikiri nini, ana idea gani, lakini na wewe pia unaamini nini na unafikiri nini. Mwisho wa siku mnazikutanisha na kuweza kukubaliana, na si kuzipinga za mwingine na kuziona za kwako ziko bora zaidi. Hii ndio tunamaanisha respect, ndio msingi wa kwanza kutengeneza mahusiano chanya. Msingi wa pili ni good communication. Lazima tuwe na mawasiliano mazuri baina yetu. Kivipi? Kwa mfano mtu akiwa na express feelings zake kwako, amepata mtihani labda wa maisha au nini, akiwa na express kwako, basi jifunze kuwa calm. Lakini pia wewe mwenyewe ukiwa na express, hata kama mtu amekukera kiasi gani, jifunze ku express in calm ways, ukiwa umetulia na sio kumshout. Hii sio sehemu ya good communication. Lakini pia kujifunza kumsikiliza kwa makini. Sio mtu anaongea wewe umsikilize kwa makini, unakuta tena unazungumza vitu vingine, unashindwa kumsikiliza huyo mwenzako kwa makini. Kwa hiyo hii inakuwa sio sehemu ya njia nzuri ya kutengeneza mahusiano na sio good communication skills. Lakini pia kujifunza kuuliza maswali mazuri ambayo yanalenga kuendelea kumjua kinachomsibu mwenzako, na ikitokea pia ameelezea kitu ambacho hakiko wazi hujakielewa, ni muhimu kupendelea kumuuliza maswali, kuwa na uwezo wa kuuliza maswali. Lakini pia ni vizuri kuwa na tabia ya kusolve zile misunderstanding zenu mapema kabla hazijafika mbali. Hiyo yote ndio tunaita good communication. Ni msingi namba 2 katika kusaidia kutengeneza mahusiano chanya. Msingi namba 3 ni trust. Lazima kuwa kuna uaminifu baina yenu. Kivipi? Moja ya misingi ya uaminifu ni kutunza ahadi ama kutimiza ahadi, keeping promises. Umeahidi, timiza ili kesho uweze kuaminika. Umeahidi unaenda kufanya kitu fulani, watu wamekuamini, wamekupa pesa labda, wamekupa dhamana ya akili zao, fikra zao, ili ukafanya hicho kitu, basi hakikisha unaenda unakifanya kwa 100%. Kesho na kesho kutwa utakuwa na mahusiano nao mazuri. Lakini pia penda kuwa mwazi, being honest, yote ni misingi ya kuweza kuwa trusted, ili uweze kuaminika. Lakini pia kitu kingine, jipenda sana ku maintain confidentiality, usiri wa watu. Sio mtu anakueleza hichi tena unakichukua unakipeleka kwingine, utaharibu mahusiano na au watu ambao walikuwa wanakuamini na wanakuzunguka, kwa sababu watakuwa tena sio msiri. Kwa hiyo uaminifu utapungua na mahusiano yatakuwa tena sio yenye afya. Kwa hiyo ni muhimu kupenda ku maintain confidentiality. Njia ya nne ama msingi wa nne ni kusupport, support and encouragement. Penda sana kusupport na kuencourage. Encourage vipi? Hapa penda kumuencourage kila mtu kwenye changamoto anayopitia. Mtie moyo.
Kwenye masomo kama ni mwanafunzi, mpe moyo, mwambie inawezekana. Kwenye kazi, mfanyakazi mwenzako anapitia magumu, unaona kuna vitu ana fail, havijui labda ndo kama ndo ameanza kazi, usimzoofishe au mkamuonesha ndo hajui kabisa, bali mtieni moyo kwamba hata sisi tulianza kama hivyo na mwisho wa siku tumefika hapo. Kwa hiyo kufanya ile encouragement kwa wengine inatengeneza mahusiano mazuri. Yule mtu kesho na kesho kutwa atakufuata tena, atakufuata tena, mwisho wa siku mtakuwa marafiki wazuri. Lakini pia tujifunze kusaidiana kwenye nyakati ngumu. Hasa mwenzako linapomfika jambo, basi jifunze kutoa msaada kwenye nyakati ngumu. Lakini pia tujifunze kucelebrate zile achievement ndogo ndogo ambazo unazipata. Mmefanikiwa kidogo, basi jipendeni kujipongeza as a team. Hii inasaidia kwenye huu msingi wa nne wa support and encouragement. Lakini pia penda kutoa ushauri ambao unajenga, sio ushauri unaobomoa. Kwenye vikao vyovyote ama eneo lolote, usipende kutoa ushauri unaobomoa, bali wewe penda kutoa ushauri ambao unajenga. Itakusaidia sana watu kukuamini na kutengeneza mahusiano mazuri nawe, kwa sababu wanajua wewe ni mpatanishi mzuri na si unayekuja kubomoa. Lakini pia nukta nyingine ya tano ya kutengeneza mahusiano mazuri yenye afya ni kutengeneza mipaka, boundaries. Boundaries ni kitu cha muhimu sana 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 sana. Penda kuwa na mipaka kwenye kila kitu. Mfano, pendelea sana kurespect muda na nafasi. Umepata nafasi fulani, iwekee mipaka. Sio kila mtu kwa sababu kwa sehemu fulani basi kila mtu atakumface, kila mtu hivyo, au kila mtu akusogelee, kila mtu pendelea kuheshimu muda na nafasi ambayo umepewa. Lakini pia usipende kumforce mtu kufanya chochote. Heshimu mpaka wake. Kama hawezi kufanya mwache, kama anaweza mwambie afanye, kama hawezi usimlazimishe. Mpaka ni kila kitu. Lakini pia tujifunze kusema hapana kwenye kitu chochote ambacho tunahisi sisi hakitufanyi kuwa comfortable. Sema hapana. Lakini pia ni muhimu kuelewa thamani yetu sisi ni nini. Yaani thamani yako ni ipi, value yako ni muhimu kuweza kuijua. Itakusaidia kutengeneza mahusiano yenye afya na watu wanaokuzunguka pia watafuata kile ambacho wewe unaonesha. Lakini nukta ya sita, tupende sana kuwa na kusolve migogoro, zile issue za conflict resolution. Ni msingi wa sita kutengeneza mahusiano yenye afya. Conflict resolution hapa maana yake ni nini? Tunamaanisha vitu vifuatavyo: kuwa calm. Lolote linapotokea, migogoro inapotokea, wewe kuwa calm, usiwe ndo mlopokaji, usiwe nini. Kupenda kuwa calm na avoid zile shouting zozote, wewe kuwa calm. Lakini pia focus katika issue ya msingi na sio kumwataki mtu. Mfano, imetokea mgogoro ofisini au katika jamii inayokuzunguka, wewe tena baada ya sasa kufocus na kile ambacho kimetokea unaanza kumwataki fulani, atakuwa fulani, atakuwa fulani. Hii inakuwa sio katika njia nzuri ya kutengeneza mahusiano yenye afya. Lakini pia tafuta solution kwa pamoja. Pendeleaga sana kutafuta solution kwa pamoja na si peke yako peke yako. Ya saba, nukta ya saba ni penda sana kuwa na mutual effort. Mutual effort maana yake juhudi ambazo kwako utazifanya na mwenzako atazifanya. Muwe mna juhudi zile zinazofanana ili kuliendea jambo fulani, zitafanya muendelee kumaintain mahusiano mazuri. Mfano, pendelea kuchekiana mara kwa mara wewe na baina yako na wenzako, lakini pia kuspendi muda ambao mko free baina yako wewe na wenzako, lakini pia kuonesha appreciation kwa kila ambacho mwenzako anafanya. Onesha kuwa mmependa, onesha mmekikubali. Lakini pia nukta nyingine ni kuwa mvumilivu katika juhudi zenu ama katika harakati zenu. Ikitokea mwenzenu mnaona kabisa speed yake iko ndogo, basi mvumilie kwa sababu ndio maumbile ya binadamu ambavyo tumeumbwa. Lakini nukta ya mwisho na ya nane ni kwamba to avoid zile toxic behavior. Toxic behavior mfano ni zipi? Tabia mbaya mbaya au tabia hatarishi. Mfano kutokuwa na heshima, sawa. Lakini pia wivu kupindukia, hasa makazini, kwenye maeneo ya kazi, mtu anakuwa anamuonea wivu mwenzake. To avoid issue za wivu, lakini pia tujicontrol sisi wenyewe. Lakini pia tupende sana, tuepukane sana na kutokuwa wazi. Pendelea kuwa wazi kwa kila nukta, itakusaidia kutengeneza mahusiano yenye chanya na tija na yenye afya zaidi.